Wekundu wa Msimbazi Simba wanatamba kwelikweli na kusema wao katika michuano ya kimataifa ndio baba lao hapa nchini kwetu Tanzania, hawana mtu mwingine, na mpaka hivi sasa kombe la klabu bingwa limepoteza mvuto.
Bwana, hili swali nitaka nizungumze tu, no comment, ngoja nilijibie tu. Yaani katika mashabiki ambao wana hasara kubwa na mashabiki ambao wana huzuni kubwa, mashabiki ambao wana yaani hapo ukitaka kuzungumza sana utaenda kwenye matusi. No. Nazungumzia tu elimu ya mashabiki wa Simba kwa sasa hivi yote imefeli. Imefeli kwa mipangilio, imefeli kwenye timu yao, imefeli mpaka kwenye, unaweza kukutana na shabiki wa Simba sasa hivi kakuona umevaa jezi ya Yanga na mnapishana hivi, unaona anakatiza kona. Sababu yake ni nini? Tayari tushawafunika. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tangia ligi kuu ya Tanzania bara iumbwe. Nielewe vizuri, tangia iumbwe ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sport Club ndio timu ambayo kwa msimu huu imeongeza nini wale maadui wengi wakiwa ndani.
Iumbwe
Yaani nasema maadui ni wengi wakiwa ndani.
ndani.
Kwa nini wamekuwa maadui ni wengi? Majuzi Simba, waandishi wa habari hawa, kuna muda huo kweli wanaongea ukweli. Simba haina muungano, tukaona hawa wakashiriki kombe la muungano Zanzibar ili waungane. Lakini kufika kule hakuweza kuungana, wakabomoana bomoana. Ukikutana na Kisugu ana jambo lake, ukikutana na Mchome ana jambo lake, ukikutana na Agi Simba ana jambo lake, ukikutana sijui na Abui Tate na ana jambo lake. Unakuta kila mtu anaimba nyimbo yake. Sasa sisi Yanga Africa huko tumeshatoka huko. Of course tulipitia kipindi kigumu, lakini hatukuwa maadui.
Ndio.
Tulitengeneza tu mazingira yetu kutumia magrupu ya WhatsApp wale. Tukaungana, tukazungumza jambo, mwisho wa siku tumeditii. Jo, kuna kitu kinaitwa sheria bila shuruti. Sisi tulishuka chini tukakubali kutengeneza uongozi, ndio tulikoanzia hapo kupiga hatua.
Ndio.
Ukiangalia klabu ambayo inaongoza sasa hivi kuwa na uongozi bora madhubuti hapa Tanzania ni Young Africans pekee yake. Hao wengine wote pita huko
Ina uongozi stable.
kabisa. Ni kwa sababu nikikupa sasa hivi interview moja tuna rais wa klabu ya Yanga, lazima upate nini?
Credit.
Upate content ya maana, kwa sababu ni mtu ambaye anaijua football na anajua kitu gani anachozungumza. Twende kwa makamu wa rais. Maana yake tumekamata Tanzania bara na Tanzania na visiwani.
Katikati.
Huku tuna rais, kule kuna makamu. Leo sasa hivi tukitaka mchezaji kutoka Zanzibar, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Makamu wa rais. Leo mchezaji mzuri anatokea Tanzania, yule rais, makamu wa rais, mtu wa kwanza kumpigia ni nani? Rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Maana yake ni kwamba unaondoa yale mapaka paka paka yote, umeweka watu sasa hivi. Na ndio maana nikasema hivi, katika vilabu ambavyo vingetakiwa vifikie hatua ya kuwa na maadui wengi ilikuwa ni Yanga kipindi kile. Lakini no, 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 no. Ndio maana unaambiwa timu ya wananchi, wananchi ni sisi wenyewe. Jambo letu tunalimaliza sisi wenyewe. Hawa sasa hivi huu mgawanyiko wao ambao wanao sasa hivi, unakuta Mo na wachezaji wake, Try Again na wachezaji wake, Mangungu na wachezaji wake. Sasa nikutajie Mangungu ni wachezaji gani? Mangungu ni wale akina Kapama walioondoka wale. Wakina Kapama wale. Wachezaji wa hali ya chini. Mo wakina Chama, Chama akishinda mechi mbili akitoa assist akifanyaje? Anaitwa ofisini, njoo tule biriani. Hapa Try Again katikati hapa kuna wachezaji wao akina Inonga au bana si vipi ya asilimia ngapi? Mshanielewa? Twende tukale biriani. Sasa timu haiwezi kujengwa hivyo. Timu itakupa matokeo kwenye mechi za maajabu. Ninazungumza mechi za maajabu kwa sababu gani? Kushuhudia mechi ya Simba na watu wa Tabora, nani hao?
Tabora United.
Tabora United kama sikosei. Tabora inaibiwa goli mbili za wazi. Maana yake kwamba timu tayari kwesha kata moto. Kama dawa ni kuiba tu. Kwa hiyo nikiwaita mashabiki wa Simba ni wezi, hawezi kunidoubt kwa sababu kile kitu kilionyesha. Hakupata hata goli moja la halali. Magoli yote ni ya ajabu. Magoli ya wizi. Sasa tunatoka kwenye Tabora United. Wakaja kucheza mechi na Azam FC. Pale ndio nilijua mpira una maajabu yake. Kwa ubora ambao Azam anao. Lakini Simba alipata ushindi. Alipata pataje ushindi? Hiyo mimi na wewe tufanye neno no comment. Sisi tunajua. Lakini hapana.
Simba si alikuwa bora katika mchezo.
Simba msimu huu hajawahi kuwa bora hata mechi moja. Hata mechi moja. Ni ile papato papato tu kwamba bwana hii ni klabu kubwa, hii ni klabu kubwa.
Na aibu zaidi ni kwamba wao wakawa wana focus sana kushika nafasi ya pili. Na ndio maana sasa hivi shabiki wa Simba ukimuita pili hawezi kukasirika. Aligombania sana nafasi ya pili. Akamwambia pili tayari mwenzako kashachukua neno pili, jina la pili. Akaona anyway ngoja mimi nijiite tatu. Sasa hivi shabiki wa Simba ukikutana naye muite wewe tatu vipi, anaitika vizuri kwa sababu sasa hivi Simba ni mshindi wa tatu katika ligi hii. Kwenye miaka 7 iliyopita Simba hajawahi kushika nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwa sasa hivi katika timu ambayo imefanya vibaya kwenye career ya football ni Simba Sports Club. Kwanza alipanda kwa ujuma, alipanda ovyo ovyo kipindi kile cha corona, Simba kapanda panda wewe. Wachezaji 10 wanafika hapa labda 11, unaambia 7 wote wa kikosi cha kwanza hawachezi. Simba anapata ushindi, anapanda kwenye renki, lakini corona Mwenyezi Mungu kaiondoa sasa hivi. Simba anaanza kurudi kwenye nafasi yake. Na nataka nikuhakikishie Simba anayekaa mjini yule wa kufugwa. Simba wengine wote wako shambani. Na nakuhakikishia msimu unaokuja Mikumi
Kizumbe.
ni mwanachama wa Young Africans. Kwa hiyo mimi swala la usajili kiukweli kuna eneo ambalo linahusika na haya mambo. Kwa mfano mimi nikizungumzia sana Yanga wanamtaka mchezaji fulani, mimi nitakuwa nimekiuka maadili ya wanachama. Sababu la kwanza ni kwamba mimi ninachokijua, mimi kazi yangu ni moja tu. Kazi yangu ni moja. Siwezi kuingilia uongozi. Lakini mchezaji kama ni mzuri na amehitajika, sawa, sisi hatuwezi kupinga. Na ndio maana ukiangalia Yanga wakiwa wanatafuta ubora wao, nazungumza tu ubora wao. Kuna baadhi ya wachezaji wengi sana. Mbona nyinyi hamwazungumzi wachezaji waliopita? Wakina Ipe wamepita, umeelewa? Sibomana wale wamepita. Unamchukua mchezaji kwa gharama kubwa, anafika hapa la kupi kile ambacho unachokihitaji. Mwisho wa siku unaambulia tu. Unakumbuka tumechukua mchezaji mpaka kutoka Newcastle kama unakumbuka, lakini ule ubora wa ligi yetu ukawa unawashinda.
Maglasa na Mana Blade.
Kwa hiyo unapopata nafasi ya kupata wachezaji ambao wana perform, wanaleta performance nzuri kwenye klabu yako na kwenye ligi ya Tanzania ambayo mimi na uhakika ni ngumu sana. Shukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ukiangalia klabu ambayo imefeli kwenye soko la usajili ni Simba, kwa sababu hawana scouting nzuri. Leo tu mtu akiambia bwana mchezaji ni mzuri kwenye miaka 3 iliyopita, anasema huyu atatusaidia kwenye ligi yetu. Sasa haja Google alipata injury, haja.